Walichukua mikopo ile lakini hawakurudisha zile fedha. Mpaka sasa kwa manispaa tu ya Ubungo, kwa maana ya wilaya yangu ya Ubungo, mpaka sasa deni la fedha iliyokopwa kupitia mkopo ule ni karibu milioni 3 mpaka sasa ninavyozungumza. Kwa mnaweza kuona ugumu wa ile mikopo, urudishaji wake ulikuwa unahitaji ufuatiliaji wa karibu sana. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba mikopo ile ilikuwa haijarudishwa, ameendelea kusisitiza kwamba watu ambao walikuwa wanadaiwa mikopo ile waweze kurudisha ili watu wengine waweze kukopa. Na ndiyo maana mikopo ile ilisimamishwa kwa muda ili kuangalia ni utaratibu gani mzuri wa kukopa utatumika ili fedha hiyo iweze kurudi. Kwa hiyo mwanzo ilifikiriwa kwamba fedha zile zitengenezewe utaratibu wa kukopa kama tunavyoenda kukopa kwenye mabenki, lakini changamoto ikawa ni kubwa. Tunavyozidi kuifanya mikopo hii iwe fomo zaidi, kwa maana sasa itolewe na benki, ugumu pia ukawa unaendelea kuonekana, kwa sababu utaratibu huu sasa ungekuwa ni mgumu kwa watu wengi kupata mikopo kwa haraka na kuweza kufanya shughuli zao kwa haraka. Kwa hiyo ziliteuliwa halmashauri kama 10 za mfano, ikiwepo jiji la Dar es Salaam, ili kuona ni namna gani fedha hiyo ikikopeshwa kwa kupitia benki inaweza kufaidisha watu wetu. Lakini siku zilivyokuwa zinakwenda, Mheshimiwa Rais aliendelea kupata maombi mbalimbali ya wananchi wakiendelea kuomba mikopo hii irudishwe na uwepo utaratibu rafiki wa uchukuaji wa hizi fedha na urudishaji wa hizi fedha. Hivi ninavyotangazia, napenda niwatangazie kwamba mikopo hii imerudishwa na utaratibu umerudi utaratibu kama awali. Kwa wilaya ya Ubungo, kwa maana ya manispaa ya Ubungo, fedha ambazo zimeshatengwa kwa ajili ya kukopesha wajasiriamali ni milioni 3 na milioni 500. Lakini kwa dirisha ambalo limeanza kufunguliwa kwa sasa, fedha ambazo ziko tayari kwa ajili ya kukopesha wajasiriamali wadogo, lakini pia kwa maana ya wanawake, vijana na wenye ulemavu, kwa sasa, kwa maana kwa dirisha hili ambalo limefunguliwa, fedha ambazo zipo tayari kwa sasa, kuanzia sasa watu wakijiunga kwenye vikundi na vikundi hivi vikapata usajili, mpaka sasa fedha ambayo iliyopo mpaka sasa kwenye dirisha hili ni shilingi milioni 700. Na utaratibu sasa hivi umebadilika kidogo. Kwenye kipengele cha vijana, kipindi kile vijana walikuwa wanaishia miaka 35. Lakini nipende kuwatangazia, kutokana na kuonekana vijana wengi kwa maana ya miaka 35 ilikuwa ni umri mdogo sana, kwa maana ya 36, 37 bado watu wanahesabika ni vijana, na mikopo hii ilikuwa haiwanufaishi. Kwa hiyo kwa sasa umri ule umeongezwa kutoka miaka hiyo 35 mpaka miaka 45. Kwa hiyo sasa hivi kijana mwenye umri mpaka kufika miaka 45 ana uwezo wa kukopa fedha hizi. Na utaratibu sasa hivi umebadilika kidogo. Zamani watu walikuwa wanalalamikia utaratibu wakieleza kwamba utaratibu sio rafiki, ambao utaratibu pia kwa wakati mwingine ulitengeneza vikundi vingi vya mikopo ambavyo havikuwa na uhalisia. Ndugu zangu, napenda kuwaambia sasa hivi utaratibu uliowekwa ni utaratibu mzuri ambao utakuwa una ufuatiliaji wa karibu zaidi, kwa sababu umeshirikisha vyombo mbalimbali ili kuhakikisha fedha hii inaenda kwa walengwa, lakini fedha hii inarudishwa haraka ili fedha hii iweze kukopesha tena watu wengine. Kwa safari hii zimeundwa kamati mbalimbali za mikopo hii. Kamati mojawapo ni kamati ambayo itakuwa inaidhinisha mikopo hii, kwa maana baada ya kupitia vikundi hivi na kujiridhisha vikundi hivi ni sahihi na vinastahili vipewe mikopo. Maana yake sasa mimi kama katibu tawala nitakuwa naingia kwenye kamati ya mwisho, ambao kamati hii ndiyo itakuwa inasimamia kusema kikundi hiki kweli tumejiridhisha kipewe mikopo na kikundi hiki bado hatujajiridhisha kisipewe mikopo. Kwa hiyo utaratibu umekuwa mgumu kidogo kwa sababu zimeundwa kamati maalum ambazo kamati hizi zitakuwa zinafuatilia mchakato wa vikundi hivi vilivyoanzishwa, lakini pia mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha vikundi hivi vinapata mikopo. Kwa hiyo nipende kuambia wale ambao walikuwa bado hawajajiunga katika hivi vikundi Na utaratibu sasa hivi ni utaratibu rahisi sana. Kuna mfumo maalum ambao umeanzishwa kwa ajili ya usajili ambao unaitwa Wezesha Portal. Kwa katika hii Wezesha Portal unaingia, mnajisajili vikundi, na mkijisajili vikundi, baada ya hapo mnaenda kwa maafisa maendeleo wa kata zenu, wanawatengenezea utaratibu kwa ajili ya kupata fedha hizi. Kwa jina anaitwa Hasani Mkwawa, katibu tawala wa wilaya ya Ubungo. Nilialikwa kwenye sherehe ya kuadhimisha miaka 3 ya kikoba cha Inuka. Napenda kuwapongeza kwa kuendelea wanachama wa kikoba hiki kuendelea kupata mikopo. Mpaka sasa wametoa mikopo ya milioni karibia 300, lakini pia pamoja na vifaa mbalimbali, wapo waliopata bajaji, pikipiki. Hii ni hatua kubwa kwa wananchi wetu ambao wanataka kujikwamua kiuchumi. Lakini pia nipende kutoa rai kwamba mikopo ya asilimia 10 kwa maana ya asilimia 5 wanawake, vijana na wenye ulemavu imeanza kutolewa na dirisha limefunguliwa. Kwa hiyo nawasihi wale wote ambao wanataka kupata mikopo waweze kujiunga na vikundi waweze kupata mikopo. Lakini kizuri kabisa ni kwamba utaratibu sasa hivi umebadilika. Mwanzo wa vijana tulikuwa tunatoa mikopo kuanzia ni mwisho miaka 35, lakini sasa hivi imesogea mpaka miaka 45. Lakini pia kwa maana ya manispaa yetu ya Ubungo tunao fedha ya kutosha. Kwa dirisha hili milioni 700 zitakopeshwa, lakini mpaka sasa ambazo zimeshatengwa ni bilioni 3.5. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Ibrahim Makongoro, ni mkurugenzi wa taasisi ya Inuka Vikoba ambayo makao makuu yake yako Sinza A. Sisi Inuka Vikoba ni taasisi ambayo tunaunda vikundi vya huduma ndogo za fedha. Leo ni siku yetu ya Inuka Day, ni siku ambayo tunafurahia, tunasherekea mafanikio ya mwaka ambayo tunakutana vikundi vyote, tunasherekea, tunaangalia tulifanikiwa wapi, changamoto zetu tulizozipata ndani ya mwaka mzima. Hivyo basi, napenda kuwakaribisha wanachama, wananchi katika taasisi ya Inuka Vikoba, kwani taasisi ya Inuka Vikoba ni taasisi ambayo ina usalama wa pesa za wanachama. Karibuni sana mwekeze katika vikoba ambavyo vya kidigitali ambavyo vinaenda na mifumo ya pesa. Pia napenda kuishauri serikali iangalie hizi taasisi ambazo zinasimamia wananchi katika huduma hizi ndogo za fedha, kuzipatia mikopo, kuzipa elimu za fedha, elimu za kujitambua na elimu za ujasiriamali. Asante.
Mimi naitwa Bakari Makuka, ni kiongozi wa vikoba wa Inuka Sustainable Vikoba. Mimi nasema tu kwamba leo ni siku ya Inuka Vikoba, watu wengi wanafurahi kama mnavyoona hivi, na tunafurahi mgeni rasmi Dasi au katibu tawala wa wilaya ya Ubungo naye katutembelea. Yaani ni vitu ambavyo vipo, tunashukuru, na akatuahidi kwamba atakuwa na sisi moja kwa moja na mambo mengi ambayo tunayafanya. Kama mlivyoona, kuna watu wamegaiwa hati, kuna watu wamehamasishwa katika uhamasishaji wa watu, kuna watu wamefanya vitu vya maana kabisa, na hiki kikundi kimeelekea mpaka.
Majina naitwa Jackson Thomas Masi. Mimi ni mwanachama wa Inuka. Leo hii ni siku yetu ya kuhitimisha mwaka wa vikoba vyetu kama taasisi, na mimi mmoja wa wanachama, ni mmoja wa wanachama, mmoja pia viongozi. Kwa hiyo hivi leo nishukuru Mungu kwa sababu nimetunukiwa tunu ya kuwa kiongozi bora ndani ya taasisi.
Kwa majina naitwa Jacqueline Riwa, ni mwanachama wa Inuka Vikoba, kikundi cha Amani B. Katika siku yetu leo ya Vikoba Day ya Inuka, napenda kumshukuru Mungu kwa mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kutoka kikundi chetu hichi cha Inuka Vikoba. Kwa binafsi nimeweza kufaidika na kujua fursa mbalimbali kutoka kwa kikundi chetu na pia kwa wanachama wenzangu ambao pia wamepiga step kubwa kuliko mimi. Nimejifunza ujasiri, udhubutu, kujituma katika kikundi hichi. Watu wanajituma sana sana sana.
Kwa majina naitwa Bahati Ibrahim Mwambala. Mimi ni secretary wa taasisi ya Inuka. Kifupi kwanza ningetaka nielezee hii taasisi ya Inuka. Taasisi ya Inuka ni taasisi ambayo Inadili na mambo ya vikoba, hususan katika vikoba endelevu, makundi maalum, ujasiriamali, tunatoa na elimu za fedha. Katika taasisi hii ya Inuka tumebezi sana sana katika mambo ya vikoba.
Kwa majina naitwa Grace Kambarage. Ni mhasibu taasisi ya Inuka Sustainable Development Organization. Ni kukwamuana katika uchumi, tutoke katika level ya chini tuende katika level ya juu. Tunasaidia juhudi za Mheshimiwa Rais za kupambana na umasikini. Tunatamani siku moja Tanzania na sisi tutoke kwenye nchi zinazoendelea tuwe nchi iliyoendelea.
Naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success, lakini pia ni corporate trainer, mkufunzi wa ujasiriamali na mshauri wa biashara na maendeleo binafsi. Siku ya leo nipo hapa kwenye sherehe ya Inuka Vikoba, wanatimiza mwaka, wanasherekea mwaka huu, na leo nimewafundisha baadhi ya vitu kwenye maeneo ya maendeleo binafsi, kwenye financial education, lakini pia kwenye digital skills. Na kwenye upande wa digital skills, sasa hivi vijana wengi wanatumia mitandao, lakini how do you use mitandao? Unatumiaje mitandao effectively, kiusahihi? Kuna vitu ambavyo tunaviona kwenye mitandao wakati mwingine havipo kama vinavyoonekana. Kwa hiyo maana yake vijana wajifunze kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye mtandao lakini katika uhalisia hakiko hivyo. Wajifunze vitu gani vya kuweka mtandaoni, lakini maisha gani pia ya kuonyesha mitandaoni. La sivyo watajikuta kwamba wanaanika maisha yao ambayo sio, na baadaye yanaweza kuwaletea shida. Wajifunze namna ya kutumia mitandao kibiashara, namna ya kuposti bidhaa zao, namna ya kupata wateja mitandaoni, na jinsi ya kuelekeza mitandao kimanufaa zaidi. Haya ndio mambo ambayo tumejifunza kutumia social media, Instagram, Facebook na mitandao mingine, ili iweze kuwanufaisha wao kama vijana, lakini pia wafanyabiashara na wajasiriamali kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.